Shamtaja Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo.
Mwongozo wa Spika.
Jafari Wambura Chege ajiandae.
Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napenda kwanza kumpongeza Mheshimiwa Lukuvi, Mheshimiwa Angelina Mabula kwa kazi yao nzuri sana walioifanya kwenye Wizara ya Ardhi, na kwa kweli wananchi wanawashukuru na mimi binafsi nawashukuru. Nawashukuru watendaji wote wa Wizara ya Ardhi, namshukuru Kamishna Mele Makondo na naibu wake Nicholas Mkapa na watendaji wote kwa kazi nzuri wanazozifanya kwenye Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitakwenda kuchangia kuhusu ardhi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ardhi ya Tanzania iliyopimwa ni asilimia 25. Ardhi nyingine iliyobaki haijapimwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ardhi ni mali, lakini ardhi hii pia ikipimwa, mwananchi wa kawaida inamsaidia kupata mkopo benki. Lakini pia ardhi hii ikipimwa inamsaidia huyo huyo mwananchi wa kawaida kwenda kulima mazao yake ya biashara, lakini pia na mazao ya chakula. Sasa basi, ardhi yetu ya Tanzania na ukubwa wa eneo letu la nchi ni asilimia 25 tu ndo imepimwa. Nilikuwa naiomba serikali iongeze nguvu kwenye kupima ardhi ili mwananchi wa kawaida aweze kufaidika na ardhi hii, lakini pia ili serikali yenyewe iweze kupata mapato, kwa sababu ardhi inapopimwa mwananchi atapata hati. Anapopata ile hati anailipia kila mwaka, na kuna mzunguko wa kulipia zile hati kila mwaka. Kwa maana hiyo serikali itaingiza pesa, lakini pia huyu mwananchi atakuwa na uhakika wa eneo lake. Hivyo basi, nilikuwa naomba kwenye bajeti ijayo serikali kupitia Wizara ya Ardhi iongeze pesa ili maeneo mengi yaweze kupimwa nchini kwetu Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, liko tatizo ambalo ningependa kulizungumzia. Tatizo lenyewe ni kuhusu upungufu wa wataalamu wa ardhi kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri nyingi nchini kwetu zina upungufu wa wataalamu wa ardhi. Wataalamu hawa ni kuanzia wapimaji, wathamini na warasimishaji. Hivyo basi inasababisha ucheleweshaji wa upimaji wa ardhi kwenye halmashauri zetu. Nilikuwa ninaomba tuweze kuwatumia wanafunzi wanaomaliza chuo cha ardhi cha Dar es Salaam, wanafunzi wanaomaliza chuo cha mipango hapa Dodoma, lakini pia wanafunzi wanaomaliza kile chuo cha Morogoro pamoja na Tabora. Wote hawa wanajua kupima hizi ardhi na wote hawa wamesoma haya masomo ya kuthamini hizi ardhi. Tungeweza kuwa accommodate hawa wanafunzi na kuwatumia ili waweze kupima ardhi yetu. Lakini pia serikali inawasomesha kwa mikopo. Kwa hiyo wanapomaliza shule, nafikiri serikali ingewatumia hawa wanafunzi ili waweze kutusaidia tuweze kutatua ili tatizo la kutokupima ardhi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipenda pia halmashauri nchini kwetu Tanzania zijitambue kwamba zenyewe ndio zenye mamlaka ya kupima ardhi kwenye halmashauri zao. Lakini niliona bajeti ya halmashauri hapa wakati inapitishwa, halmashauri nyingi zilikuwa hazijatenga fedha za kupima kwenye maeneo yao. Niombe basi hizi halmashauri ziweze kujitambua na kupima maeneo yao ili wananchi waweze kufaidika na hayo maeneo. Lakini pamoja na kupima hayo maeneo, Mheshimiwa Naibu Spika, niweze kutoa rai kwa halmashauri zetu. Kumekuwa na watendaji wengi ambao wanafanya kazi, let's say mtu amepewa anafanya kazi pale kwenye halmashauri ya mji wa Mpanda. Anaweza akapima yale maeneo, lakini hafikirii miaka 100 ijayo hayo maeneo yatakuwaje. Nilikuwa naomba Watendaji na wataalamu wetu wa kupima ardhi wanapopima ardhi waipime kwa kuangalia kwamba leo tupo na kesho tupo, lakini tuangalie miaka 100 ile ardhi itatumikaje. Unapoharibu mji kwa sasa hivi unapima barabara ndogo, lakini labda hujaweka eneo la kuchezea watoto au eneo la kupumzika. Matokeo yake, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakuwa na miji ambayo haina maeneo ya kupumzikia, lakini haina parking na wala haina maeneo ya kuchezea watoto. Tunakuwa na congested town, na kurekebisha ni vigumu kwa sababu unakuta mji umeshapimwa, huwezi kubomoa zile nyumba. Niombe sana wataalamu wanapopima miji waliangalie hilo, wasifocus kwa kuangalia sasa hivi, waangalie 100 years to come, huu mji utakuwaje. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni swala la ile miji ambayo ni vijiji vinakuwa kwenda mji. Mheshimiwa Naibu Spika, unakuta kata iko inaanza kukua, kuna majumba mazuri yanajengwa pale, unakuta kuna umeme unakuweko pale na maji yamewekwa, lakini unakuta lile eneo halijapimwa. Matokeo yake tunajaza squatter kwenye miji, squatter nyingi, na tunapokuja kuzilasimisha kunakuwa na matatizo ya upungufu wa pesa, lakini pia uthamini. Utakuta mtu amejenga nyumba yake nzuri, lakini inathaminiwa kwa pesa ndogo. Nilikuwa naomba vile vijiji ambavyo vinaanza kukua kuendea kwenye miji, hizi halmashauri ziwe zinaviangalia vile vijiji na kuvipima ili kupunguza ukaaji holela, lakini pia kupunguza migogoro ya ardhi kwenye maeneo yetu na kwenye hiyo miji. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa ni swala la hizi halmashauri ambazo zilikopeshwa pesa lakini hazijarudishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tunataka halmashauri nyingine zipate zile pesa ili ziweze kupima ardhi yao, tulikuwa tunaziomba zile halmashauri ambazo zilipewa pesa na ofisi ya ardhi ziweze kurudisha hizo pesa ili halmashauri nyingine ziweze kupewa hizo pesa na ili hizo halmashauri ziweze kupima maeneo mengine. Napenda kuipongeza sana mkoa wa Mbeya kwa sababu wao walipewa pesa, wametumia pesa vizuri, wamepima na wamerejesha na walipata faida. Nawapongeza sana. Lakini sipongezi mikoa kama Iringa na mingine ambayo Mheshimiwa Waziri aliorodhesha hapo. Kwa hiyo niombe tu zile halmashauri zilizingatie hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kutoa ushauri wa jumla kwa kina mama wa Tanzania. Napenda kutoa ushauri kwamba kina mama wa Tanzania, waume zetu wanapokwenda kununua ardhi, basi tuhakikishe na sisi majina yetu yanakuweko pale pembeni. Napenda kutoa ushauri huu kwa sababu wamama wengi wamekuwa wakidhulumiwa nyumba, lakini wakidhulumiwa pia mashamba. Lakini unakuta huyu mama aliolewa na huyu mtu wakiwa kijana, wakaanza maisha, wakanunua nyumba, wakanunua kiwanja kwa pamoja. Lakini sisi kina mama, kwa sababu huwa tunakuwa na tabia ile ya uvivu wa kutaka kuweka majina yetu. Sasa nitoe wito, mme wako kama anataka kwenda kununua kiwanja, basi mwambie na yeye aweke jina lako pale ili iondoe matatizo pale mmoja wenu anapoondoka duniani, ili usiweze kufukuzwa. Ninaomba nitoe wito kwa kina mama wa kule mkoani kwangu Katavi, lakini pia kwa kina mama wa Tanzania, na pia tusiwe wavivu wa kwenda kutafuta ardhi, kwa sababu sheria haimkatazi mwanamke kununua ardhi wala kununua kiwanja. Tusipende sana kuwatumatuma wa baba kanunulie kiwanja, alafu akifika pale haweki jina lako. Matokeo yake unakaa pale after 40 years unaonekana kama wewe ni mpangaji kwenye nyumba ambayo mmejenga pamoja.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Taska Mbogo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kutoa taarifa kwa mzungumzaji kwamba ni kweli anachosema kwamba sisi wamama tujitahidi kuwaambia waume zetu watuandike majina, lakini waume hawa, Mheshimiwa Taska Mbogo, wanapoenda kununua viwanja hawatuagi, Na wakati mwingine wananunua, akiwa bahati mbaya amefariki, unashangaa kumbe mko sita, wakati wewe unajua uko peke yako.
Sasa waheshimiwa wabunge, huu mchango hamna wamama wanaotumwa na waume zao kwenda kununua ardhi. Mheshimiwa Taska Mbogo, sekunde 10 kwa sababu kengele ya pili ilikuwa imeshagonga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, labda nipende tu kusema kwamba naupokea vizuri sana mchango wa Mheshimiwa Mwakagenda, ni mchango wenye tija, lakini na mimi pia niendelee kutoa wito kwa kina baba ili kuondoa matatizo unapotoka duniani, mke wako kupata shida kutoka kwa ndugu zako kumfukuza kwenye nyumba, basi muweke mke wako kwenye hati ya nyumba. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia.
Taarifa.
Wito wangu kwa kina mama ni huu.
Asante sana.
Naunga mkono hoja.